Yes, kibabe zaidi. Jina langu ni Ran Verndago from AGO, I means African Growth Opportunity, ndio kipande ambacho mimi natoka mpaka huko ambapo nanitazama, au sio? Nikwambie tu kwamba wauni ni watu wazuri, isipokuwa kinachowaponza ni kauli, ndicho ambacho kimemponza Cocolico, manager brand Genesis, ndicho ambacho kimemkuta kwa hivi sasa. Kitu gani basi nikwambie bwana, kuna video moja ambayo juzi kati tu hapo kayachia mkali wa Bongo Flava, namzungumzia Dully Sykes kwenye kile moja kipande chake ambacho amekifanya kamtagi mle ndani ni Cocolico. Kwanza naomba nikwambie tu Cocolico ni aje kwanza?
Yaani siko vizuri tu kusema ukweli niseme. Siko vizuri kabisa.
Kweli ndio huo, lazima hatakuwa vizuri kwa kile ambacho kimetokea, hata wewe nahisi utakuwa hautakuwa vizuri tu, au sio? Basi ni hivyo kwamba ile ambayo imetokea kwa brother Dully Sykes alichokifanya kukutaja moja kwa moja imekuweje bwana?
Kiukweli mimi nishaambiwaga unajua kabla. Yaani nadhani hata wiki 3 zilizopita niliambiwa bwana Top G bwana yuko hapa studio na Blaza, umeona Blaza Dully Sykes wanarekodi nyimbo. Umeona hasa kwenye kurekodi nyimbo wakati wanatafuta idea ya chorus, umeona Top G akasema mtu tumseme na nili Cocolico, umeona mimi ndo nikawa nimeambiwa. Sasa mtu aliniambia hivyo, yeye pale studio alikuwa yani mtu fulani hivi simuelewi muelewi yani, umeona anaitwa Mani Bube, yani huyu mshikaji vipi bwana, umeona mimi nikajua uongo, umeona. Sasa akaniambia nikutumia audio, mimi nikamwambia bwana usinitumie audio kwa sababu audio inaweza kusemekana ilishatoka muda. Mimi nikawa nimepotezea. Sasa jana niko kwenye pita pita zangu tu zangu Instagram, nakuta bwana kipande kile kile ambacho nilikuwa nimeambiwa, kwa sababu nishaambiwa jina la nyimbo inaitwa Samba. Umeona? Kwa mimi basi ndo nikaingia nika search YouTube, ni kweli yani ni kweli kwenye ile nyimbo mimi nimesemwa mule. Sasa mimi sawa, mimi na beef na Top G, lakini sasa da huku Top G ameenda kunichukulia mimi watu wazito. Kwa hiyo mimi nilichokuwa tu naomba tu Blaza Dully Sykes, mimi naomba tu mnisamee na ahidi kwanza sasa hivi nitapunguza fujo zangu za mtandaoni. Umeona, nitasubiri tu siku ile ya pambano, lakini naomba tu mnisamee.
Shikamo Top G kwa kile ambacho umekifanya, lakini nataka niseme kwa hiyo yeye kaamua kukusambaza kwa msanii kwa Dully Sykes, na wewe umejipanga vipi naye kwenda kumchafua?
Wewe nianze beef mimi na Dully Sykes? Mimi ndio maana nimesema tunaombeni tu mnisamee yani. Mimi sirudi tena, nimekoma, lakini da we Dully Sykes. Hapana, nisameni tu naomba.
Basi ndo hayo kilichomkuta ndugu yetu, nenda kaiangalia, utaikuta tu pale Cocolico ametajwa. Sio utani, ni ukweli ambacho kimefanya mpaka na mimi nimtafute, kwa sababu kazi yangu ni kukuonyesha kile ambacho kipo, na kweli tumekisaka, tumekiona, ndo hivyo.